I'm here not to tell you what you want to hear, but what God wants you to hear. Injili yoyote, any sermon, any message a man or a woman of God will teach na ipermit dhambi, ilegalize, ifanye dhambi kuwa ni haki, hiyo ni roho ya Jezebel. Mkristo anaweza fanya dhambi, pastor, prophet, bishop anaweza fanya nini, lakini haimaanishi ya kwamba dhambi imeruhusiwa madhabahuni. If I sin today, it does not mean that sin has been permitted. So if you see a man of God sinning and say, oh, because a man of God is sinning, sin is legal. No. Hata nani mwimbaji mzuri aimbe hapa na anapofanya dhambi, haimaanishi dhambi imeruhusiwa madhabahuni. Injili yoyote ambayo inamfanya Mkristo awe comfortable kufanya dhambi ni roho ya Jezebel. That is why Jezebel can enter anybody and teach. It is a spirit. This spirit does not enter women alone. It can enter men. Hii roho imekuwa so powerful kwa sababu imeingia wapi? Madhabahuni. Unapata watu wale ambao wanafanya kwa madhabahu, waimbaji, wachungaji, ni wale wa madhabahu, viongozi, wana vituko hata kuliko wale ambao wanakaa chini wasikize. So unaweza kuwa wewe si kahaba, lakini mavazi ambayo umeyavaa ya kikahaba. Hey! The spirit of Jezebel. Ukiona unakuwa so much attracted na mavazi ambayo ina seduce kwa ndugu. I don't know when ukienda kuvaa nguo kwa wardrobe yako ama kwa room yako, what is in your mind? If you put on your cloth in the name of seducing brothers, you have the spirit of. Can I tell you something? Funika mapacha yako kanisani, kuna watakatifu wa Mungu. It's not you I'm talking about. It is the spirit. Chunga roho isikuongeleshe ya Jezebel. Hello! I wonder when a good sister like you unaweza enda kwa tailor, kwa designer wa nguo, akushonee skirt ifike huku chini, alafu mwambie ukishamaliza kushona kata mpaka hapa. What are you trying to show us? What are you trying to show the church? Wewe kama unataka kwenda mbinguni, kuna watu wanataka kwenda mbinguni, usiwaingize motoni. Nimetuma kwako ya kwamba leo roho ya Jezebel isiwe kwako. Angalia mpaka na mavazi yako, si tu siku ya Jumapili peke yake, lakini popote unatembea, matendo yako ni muhimu sana. Haijalishi ukionyesha mapacha, hata ukuwe wewe ni bibi ya pastor, watakutama. Unielewi. Funika mapacha wewe. Listen, siku hizi angalia vile praise and worship wanavaa makanisani, lakini huwezi waambia praise and worship kanaingia kwa madhabahu kamevaa kanguo kamemshika. Ulivaa nini ukijua kwa madhabahu? Ulivaa nini? Roho ya Jezebel. Hello! Kama umekaa karibu na mwanadamu mwambie jitunze. Jitunze. Kuna wanduku wa Mungu, jitunze. Kuna wazee wa heshima kanisani, jitunze. Kuna wazee wa umri mkubwa kanisani, jitunze. Vaa vizuri. Weakness ya mwanduku ni macho. Kwa hivyo ukivaa kitu chochote ambacho kitapatia mndugu uwezo wa kuona, unamjaribu. My question is, ukivaa hiyo nguo yako every time unavaa, nini inakuanga kwa mawazo yako? Ama ni nani anakuanga kwa mawazo yako? Wewe ndio kwanza kusema wanaume wananitaka, kila mwanaume ananisumbua, hata wababa wakubwa. Wewe ndio mwenyewe ndio unavaa vibaya, watakutaka. Umewaonyesha, umewaonyesha. There is no man under his right senses. There is no man mwenye anajielewa. There is no man mwenye anakona future ambaye atakuoa kwa sababu umemuonyesha mapacha yako. No, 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 no. No. I'm telling you the truth. Atakutumia, atakuacha pale. Vitu vya maana, vitu vya dhamana huwa havipatikani kwa urahisi. Ukitaka gold lazima uchimbe sana, lakini wewe wanafanya tu hivi, wamefikia. Weka utakatifu kanisani. Mzee wako ndiye anaruhusiwa kuona mwili wako peke yake, wacha kuonyesha watu wengine. Mwanaume yeyote ni kichwa cha ndoa, ni kichwa cha familia. Kila nyumba ambaye unaona mwanamke anataka ajitukuze ni kana kwamba yeye ndiye anafaa kuwe kiongozi, Jezebel ameingia hapo. Hii itafanya ladies wengi watanichukia, lakini I will say it and I will say it again. Give respect to Your man. Let him be the king. Let him be the head of the family. Watu wametulia, lakini naikemea roho ya Jezebel.